Yes, bwana mambo vipi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV? Tuseme shukrani sana kwa wewe ambaye umekubali kusubscribe YouTube channel yetu, na kama unatazama video hii alafu bado huja subscribe, bila shaka utakuwa unapoteza haki yako ya msingi kabisa kabisa. Kitu cha pekee na kitu cha msingi tu ni kusihi ama nikukumbushe, wakati unapokuwa unatazama video yako, hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe, fanya kugusa hayo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele itatokea, fanya kugusa alama kengele pap. Na ukishafanya hivyo ndio utakuwa moja kwa moja miongoni mwa watu muhimu kabisa ambao watakuwa wanapata video zetu zote mara tu tunapokuwa tumezipost. Yes, bara kunako Nyundo Sports leo tunakusogezea taarifa ambayo ilikuwa imezua gumzo sana siku ya jana baada ya kocha Nasri Nabi, kocha wa Young African, kutoa adhabu kwa Saido Ntibazonkiza pamoja na Dickson Ambundo kuhusiana na ile kitendo ambacho alichokifanya, kitendo cha kwenda pasipojulikana muda wa usiku na kutoroka kambini. Na inaposemekana kwamba tukio zima lilikuwa watu wote ambao walikuwepo walikuwa watu wanne. Kulikuwa na Saido Ntibazonkiza, kulikuwa na Dickson Ambundo, kulikuwa na Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na striker mwenyewe Fiston Kalala Mayele. So inavyosemekana kwamba Fiston Kalala Mayele pamoja na Mwamnyeto wenyewe walikuwa wametangulia kurudi, na baadaye kule kwenye tukio alibaki Dickson Ambundo pamoja na Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo kilichofanyika kwamba kocha Nasri Nabi, watu ambao walikuwa wamewaona live kwa macho yake ni watu wawili ambao ni Ambundo pamoja na Saido Ntibazonkiza. So baadaye kuanza kukawa na malalamiko kambini kwamba inakuwaje lawama ama faini, au unaweza kusema kwamba ile adhabu ya kufukuzwa kambini wametokea tu kwa watu wawili, kwa Saido pamoja na Dickson Ambundo, inakuwaje na Mayele pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto isiwakute? Na kila mtu aliongea lake, actually kila mtu aliongea neno lake. Wapo watu ambao walisema kwamba kitendo cha Nasri Nabi kutoa adhabu kwa wale watu wawili maana yake ni kwamba wale ndio watu ambao walikuwa wamewashuhudia kwa macho, na wengine wakasema kwamba Nasri Nabi kitendo cha kutoa adhabu kwa watu wawili na kuacha Mayele na Bakari Nondo Mwamnyeto maana yake kwamba anawagingia kifua. Kwa hiyo kwamba kukawa kuna maneno maneno na mvutano mwingi. Na siku ya leo bwana, baada ya kufanyika press conference pale jijini Mwanza kabla ya mechi ambayo itahitajika ipigwe kesho, kukawa na hilo swali kwamba Nasri Nabi aliweza kuulizwa kwamba inakuwaje kwamba tukio zima lilikuwepo watu wanne, Mayele, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Ambundo pamoja na Saido, lakini adhabu imewakuta watu wawili tu ambaye ni Ambundo pamoja na Saido Ntibazonkiza. Nasri Nabi alisema kwamba adhabu hii amewapa watu wawili kwa sababu hawa ndio watu ambao walikuwa wamewaona. Kwa hiyo kitendo cha kuwapa adhabu wote watu wanne maana yake atakuwa anatenda makosa kwa watu ambao walikuwa hajawaona. Hivyo ndo Nabi ambapo alikuwa amejitetea kuhusiana na adhabu kuwapa watu wawili, lakini baadaye kwamba kulikuwa kuna maneno fulani vya kama vile kuwataka kuwaombea samahani Ambundo pamoja na Saido ili mradi waweze kusamehewa, ili mradi waweze kucheza mchezo wa kesho. Lakini kilichotokea kwamba Nasri Nabi yeye alikataa, alisema kwamba mtu anapokuwa ameomba samahani maana yake kuna majibu mawili, kukubaliwa ama kukataliwa. Yeye kama yeye alikuwa amekataa ule msamaha kwa kigezo cha kusema kwamba baada ya kukataa ule msamaha, akisema kama angesema akubali maana yake kutakuwa kuna kitu fulani kwa anakitengeneza kama vile anakuwa hafuati sheria, lakini yeye aliamua hivyo kwamba hataki kuwasamehe, badala yake kwamba Saido Ntibazonkiza pamoja na Dickson Ambundo kwa siku ya kesho wataweza kuwepo hata kwenye benchi, maana yake kwamba wamefukuzwa kambini. Kwa maneno yalikuwa ni mengi kwamba vipi kuhusu Mayele pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Nabi alivyoulizwa yeye akasema kwamba hawa hawezi kuwapa adhabu kwa sababu walikuwa hawajawaona. Ya hivyo ndo jinsi ambavyo Nabi alivyokuwa amejitetea baada ya watu wengi kulalamika kwa nini adhabu amegawa watu wawili na kuna watu wawili wengine wameachiwa. Nabi aliweza kujitetea design hiyo. Wewe kama wewe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, una nini ambalo unaweza kuongea kuhusiana na kesi hii? Je, ni kweli kwamba Dickson Ambundo pamoja na Saido Ntibazonkiza kugawa adhabu ile ya kufukuzwa kambini maana yake wameonewa, au kwamba ni kweli Saido pamoja na Ambundo hawajaonewa, au ni kweli kwamba Mayele pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto na wenyewe walikuwa wanatakiwa waingizwe kwenye adhabu? Hebu jaribu kuangusha comment yako kwa chini hapo, ukiongea lolote kuhusiana na kesi hii, kuongea lolote kuhusiana na maamuzi ambayo Nasri Nabi alikuwa ameyafanya kuelekea mchezo wao wa kesho kwenye dabi nzito ya nusu fainali ya FA kule jijini Mwanza. Mwisho kabisa nikukumbushe, kama ulitazama video hii alafu ukasahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Hii ni Nyundo TV.